Wagombea wa ubunge wameyasema mengi ambayo yamefanywa hapa Manyoni. Wamezungumza kwa sekta ya elimu, lakini nataka niseme kwa upande wa sekta ya elimu tunajipanga, mkitupa ridhaa, kuja kujenga chuo cha VETA, chuo cha ufundi ndani ya wilaya hii, lakini tutaendelea pia na yale yote ambayo tayari yanaendelea, kama ni kuongeza shule za msingi au sekondari, elimu bila ada, hayo ya kawaida yataendelea, lakini tunalolipanga ni kujenga VETA ndani ya wilaya hii. Vile vile niseme kuwa mwezi Oktoba 2023 nilifanya ziara ndani ya Manyoni na niliweka jiwe la msingi mradi wa Mkiwa Itigi Noranga wa sehemu ya Noranga Itigi kilomita 25 za barabara, na ujenzi umefikia hatua nzuri. Mgombea ubunge amesema ujenzi uko 75%. Vile vile nataka kuwapa taarifa njema kwamba tumeshampata mkandarasi kwa sehemu ya kuelekea wa Mkiwa kilomita 31. Tuliwaahidi kuwa tungeiendeleza barabara hii kufikia Makongorosi na kuwezesha biashara zaidi kati ya Singida na Mbeya. Hiyo kazi tunakwenda kuifanya na inshallah Mungu akijalia tutaimaliza. Mradi mwingine ambao tunakwenda kufanya ni mradi muhimu inayoenda kukamilisha ni ujenzi wa daraja la Sanza. Daraja tumelianza, tunakwenda kulijenga. Mkandarasi ameshapatikana, tuko kwenye hatua za kupekua mifuko kutafuta fedha ili kazi ianze. CCM oye! Nani kama CCM? Ndugu zangu, mambo mengine ninayotaka kuzungumza hapa, nilipenyezewa taarifa kwa mbali kwamba Singida hii kama mkoa kuna uhafifu wa kusikika kwa TBC, redio yetu au redio yetu ya taifa. Hivyo basi jambo hili tunalishughulikia kupitia mradi wa uboreshaji wa usikivu wa TBC unaosimamiwa na mfuko wa mawasiliano UCSAF, na tutajenga kituo cha kurushia matangazo cha redio masafa ya FM katika mji wa Itigi ili TBC iweze kusikika vizuri. Hii ni kuwapa fursa wananchi wa wilaya hii kusikia taarifa za taifa lao kutoka kwenye redio yenye uhakika na ukweli. Ndugu zangu, kama mnavyoelewa, Singida hii hasa eneo hili la Manyoni litapitiwa na mradi wa SGR awamu ya 3 unaopita hapa kuelekea Tabora. Lakini pia mradi huu tunategemea kwamba unakwenda kuifungua Singida na kutengeneza ajira nyingi za vijana, nyingi sana za vijana, kwa sababu kutakuwa na kituo hapa ambacho korido ile itakayopita SGR kuna mambo yataendelea ya kibiashara, lakini pia uwekezaji na kufungua ajira za vijana. Ndugu zangu, niwahakikishie mambo mengine ya umeme, kama kuna vitongoji ambavyo havijapata umeme, umeme tunakwenda kuusambaza Tanzania yote. Lakini pia elimu kama nilivyosema, maji safi na salama. Lengo letu ni kila Mtanzania apate maji safi na salama. Kwa hiyo huo nao tunakwenda kutekeleza, na hasa kwa sababu Mradi ule utakaotoa maji Ziwa Victoria kupeleka Dodoma utapita hapa Singida. Kwa hiyo bomba litakapopita takwenda kuhakikisha linapeleka maji safi na salama kwa wananchi wote. Mambo ya afya na yenyewe bado tunakwenda kuyatekeleza, kwa sababu jinsi idadi ya watu inavyokuwa ndio mahitaji yanavyokuwa, na sisi kama serikali lazima tuhakikishe tunatumikia watu, tunahakikisha kila mtu anapata huduma ya afya. Na kama mlivyosikia tumesema tutaanza bima ya afya kwa majaribio ndani ya siku 100 tutakapotupa kura zenu. Tutaangalia inakwendaje, ikienda vizuri tunafungua kwa nchi nzima. CCM oye! Nani kama CCM? Haya, ndugu zangu, niungane na wagombea ubunge hapa, wadogo zangu ndugu Steven Chaya, Pius Steven Chaya, lakini pia Yohana Msita kwa kuomba kura. Na naomba wagombea ubunge wasogee hapa. Tunaomba kura kwa maeneo matatu: kwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi hawa watapita kwenye maeneo yenu kuomba kura pamoja na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi. Watapita maeneo yenu kuomba kura. Tumewakabidhi ilani, madiwani wanazo ilani kubwa za kitaifa, lakini wana ilani ndogo za Singida peke yake, za mkoa huu peke yake. Kwa hiyo kama unataka kuona Singida kitafanywa nini, hicho kijitabu kidogo sana kimeonesha Singida tunakuja kufanya nini na tulifanya nini huko nyuma. CCM oye! Naomba mniruhusu nitoe ilani kwa wabunge, wagombea ubunge, halafu niombe kura kwa mara ya mwisho.
Wana Manyoni hoye! Weka bendera na mikono kwa Dr. Samia juu kabisa. CCM oye!
Oye!
Wataweza kweli? Asante.
Asante sana. Wana Manyoni, tunaomba kura zenu kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Mungu awe nanyi. Asanteni sana. Asante sana.
Tarehe 29 mtoke wote.